Mtume anasema idha mata bnu adama, anapokufa mwanadamu yoyote, inqata amaluhu, amali zake zote zinakatika, illa min thalathin, isipokuwa amali zinazotokana na mambo mangapi?
Matatu.
Jambo la kwanza akasema sadaqatin jaria, sadaka inayoendelea. Kwa maana labda mtu amechimba visima, watu wanapata maji, basi wewe hata kama umekufa huko kaburini, thawabu zinazidi kuandikwa, unazidi kupokea malipo ya thawabu zako. Lakini kadhalika akasema au ilmin yuntafau bihi, au ilmu ambayo yenye kuletewa kwayo manfaa. Ulisoma wewe ukajua mambo, na wewe ukawafundisha wengine, na wengine wakawafundisha wengine, basi watu wakazidi kupata manfaa kwa ilmu yako. Hata kama wewe upo kaburini umekufa, malipo yako yataendelea kukufata kaburini. Kisha akasema au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambayo kanuni ya mtoto huyo sifa yake ni kumwombea dua mzazi wake. Hata kama wewe umekufa, maadamu una mtoto mwema anayekuombea dua, malipo yako yatakuja mpaka kaburini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.